Nyota yake naifungua na hatima yake. Huyu binti kuna vitu vinaondoka kwa sababu kuna makaburi naona yamefungwa muda mrefu na amefungiwa hapo. Tunaenda kumtoa kwenye hicho kiti cha enzi cha ukoo. Ninamhamisha sasa, nahamisha miguu yake, nahamisha na mikono yake, nahamisha na mwili wake, nafsi yake naitoa huko, nafsi yake naitoa huko. Ile sadaka walioitoa na yale mambo waliyoweka kwa huyu binti, haya moja yanaanza kuvunjika, yanaanza kuvunjika, yanaanza kuvunjika, yanaanza kuvunjika, yanaanza kuvunjika, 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 kuvunjika. Haya, kile chungu cha kichawi kinaharibiwa, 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 kinaharibiwa. Haya, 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 haya. Yes, nenda na uende, nenda pamoja.
Tajiri wetu tunataka.
Utajiri wenu eh?
Tajiri tajiri sana.
Utajiri eh?
Tajiri.
Eh? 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 Wahudumu kuwa makini, akiumia nitanyoka na nyie. Mnautaka utajiri wenu eh? Mliufungia wapi? Wapi? Ya wapi? Wapi huko? Mlitumia nini? Eh? Mlitumia nini? Eh? Mlitumia nini? Ah, mlitumia nini? Nyota yake. Mmeipeleka wapi? Eh? Makaburini. Miaka mingapi?
Sita.
Miaka kama 6.
Ana hela huyu.
Ana hela.
Tulitajiri.
Eh?
Ampati.
Eh?
Ampati.
Hatupati. Leo anaachiliwa.
Nakuharibia.
Leo anaachiliwa. Leo anaachiliwa. Moja anaachiliwa. Mbili anaachiliwa. Tatu anaachiliwa. Nne anaachiliwa. Tano, sita, saba. Uchawi umeharibiwa leo. Na nyota yake inarudishwa. Rudisha nyota yake. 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 Haya, inarudi. Inarudi. Inaondolewa kule makaburini. Inarudishwa. Inarudishwa. Pokea. Yes. Receive now. Miaka 6 nyota iko wapi? Kwa mwangalizi yule anakuambia unayo au kuna watu walichukua. Hizo mbalisha, vua haraka. Vua hizo sana. Vua haraka hizo sana. Vua hiyo sana. Vua hizo sana. Na zivua hizo sana. Na pasua majeneza. Na pasua majeneza. Haya! Huyo mganga namuua leo. Namuua leo mganga wako. Namuua leo. Na ule uchawi ulikoweka. Na uvunja vipande vipande. Toka! Kwa heri. In the name of Jesus, I command every yoke to be break up now in the name of Jesus. You are free. Na nyota yako imerudishwa. Sema nyota. So wanapokuambia ni tajiri mara kwa mamlaka niliyopewa na iharibu hiyo nguvu. Hiyo nguvu iliyoua maono ya huyu binti. Ah, nenda haraka, chomoka, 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 chomoka. Haya mabegani. Naondoa uchawi. Naondoa uchawi na uganga ndani yake. Popote mnamtumia binti kwenye chama cha kichawi. Haya, nenda. Ondoka. Na naona nyoka kwenye kiuno chake. Huyo nyoka anaondoka kiunoni. Huyo nyoka anaondoka kiunoni. Huyo nyoka anaondoka kiunoni. Nampasua kichwa huyo nyoka. Huyo nyoka nampasua kiunoni kwake. Fina. Haya, toka. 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 Haya, chia. Mwacheni. Mwacheni. Mwacheni kabisa. Roho wa Bwana, ninaifungua hiyo madhabahu ya uchawi wa kwao. Naondoa na ule uganga na yule nyoka aliye ndani ya mwili. Ninamuondoa leo. Haya. Haya. Navunja hiyo nira. Amri ni moja. Naua na uchawi wenu, naua na uganga wenu, naua na madhabahu yenu, inapasuka vipande vipande. Huyu binti hatatumika tena. Yes. You are free in Jesus name. Sema Bwana Yesu, naurudisha ufahamu wako. Narudisha ufahamu wako. Narudisha ufahamu wako. Narudisha ufahamu wako. Na kutenga binti kutoka kule makaburini kwenye hicho chama alichokuuza. Ni miaka mingi yamefanyika mengi yasiyofaa. Binti na kuweka huru.
Kwa damu ya Yesu. Mwanangu, mume wako yuko wapi? Inua mikono. Kwa sababu haya macho naona kuna shida na kuna vitu ambavyo haviko sawa. Mungu, nastahili kuongea mengi kwa sababu kuna jirani hapa, msije mkaniletea shida. Haleluya. Sema shida. Unajua yuko ndani yako. Haya, ondoka. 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 Waliofunga nyota yako na ngui nyota ifunguke. Haya, achia hatima yake. Naona tunasema fungua. Fungua, fungua, mpaka kule mabegani. Haya, toa. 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 Nimesema toa. Toa kila uchafu mmoja. Toa haraka. Toka. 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 Haya, na zile ngoma za kimila walizokuwekea leo unaziondoa. Haya, ondoa haraka. Kila mkataba wa maagano mabaya unavunjika leo. You are free in Jesus name. Na sura yako naifungua leo. Kingine, mnapoenda makanisani msikubali kushiriki dhambi za wengine. Sema dhambi za wengine. Yaani mimi na wewe hatuko saizi moja. Sawa eh? Wakati naitwa wewe ukuwepo. Wewe mtu yeyote anaweza ni mchungaji au ni mshirika, akikushirikisha dhambi ya mchungaji mwingine, maana yake anakuua wewe na maono yako yanakuwa hayawezi kutokea. Mimi nimemaliza. Sawa. Njoo binti yangu. Njoo na wewe. Njoo na wewe na mtoto wako mpe. Sawa eh? Mungu anatupenda. Ah, rafiki yangu huko. Ukaona leo unacheza, njoo basi. Eh? Wewe unatokea wapi? Unatokea wapi? Yaani kwenu kabisa ni wapi? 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 Gomela ndo wapi? Iringa au Mbeya? Ndo wapi? Ndio. Huyu ni rafiki yangu, sawa. Mimi na marafiki wengi ila huyu naye ni rafiki yangu. Sawa. Nashukuru sana jamani, wiki hii pia nilipokea togwa, kwa hiyo Mungu awabariki sana. Wacha tufanye jambo. Si rafiki yangu yule, mnataka afunguliwe? Wacha Mungu amponye. Haya. Freedom in the name of Jesus. Ninaondoa kila nguvu za giza na nyinyi mlioua maono ya huyu binti. Haya, achia. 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 Achia haraka. Haya, achia ufahamu wake. Achia na mwili wake. Achia na mwili wake. Achia na ufahamu wake. Yes. Kwa jina la Yesu. Navunja kila nira, navunja kila uchawi, navunja kila uganga ndani yake. Umeharibiwa. Inua tu mikono juu. Baba, ninamfungua binti huyu katika ulimwengu wa roho. Naamuru kila giza likuachie leo kwa damu ya Yesu. Maono yako na yanafunguliwa na nyota yako na kibali cha uso kinafunguka leo. Nafungua na uzao wako, nafungua na nyumba yako kwa damu ya Yesu, uwe mzima. Binti, nilikuhudumia Jumapili. Naam, mnaendeleaje sasa?
Tumbo mwezi miwili kwa nafanya kazi za ndani, vitu vyangu vya ndani vikachukuliwa.
Vitu vya ndani, nguo za ndani.
Mama akaongea nao akawa wakali, akaambia nendeni popote mnapotaka.
Hao waliochukua nguo zako za ndani. Bado ulivyotoka hapo ndio tumbo likaanza kuuma. Maana ya kwamba ilikuwaje? Ikatike au
Sikuwa hazikatiki.
zilikuwa zinaendelea muda wote. So nini kimetokea? Imekata. Yesu makofi.
Wapi mwenzio vitu vya ndani? Watu wakabeba. Wakaenda wakafunga. Haleluya. So mimi sitaki kufanya kazi tena za ndani. Nataka kufanya kazi za Mungu. Za ndani tunaona madhara yake ndio kama hiyo. Alafu akasema nendeni popo. Yaani jitu tu linaamua. Tulizika mtoto wa dada yangu mmoja pale Mwembeni. Alikuwa anafanya kazi Tegeta. Mtoto arudi anaumwa mpaka amekufa, tunaenda kuomba mtoto kakatika. Washakula kila kitu. Azi za wausi. So kama huyu Mungu amemponya, mimi sijui, lakini sielewi alikuwa anaumwa nini. Ndio maana nimeamua nimuulize. Haleluya. Inua tu mikono juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ukombozi wa mwanamke huyu. Malango na nguo zake alizokuwa amezibeba, ninakamata ulimwengu wa roho wa huyo boss na naupiga uchawi. Yes. Nyie mliokamata nyota yake inafunguliwa. Inafunguliwa. Nyota yake inafunguliwa. Kule makaburini. Kule makaburini. Haya inaachiwa. Haya inaachiwa. Njoo wewe. Maana hapo wanahitaji size. Sema size. Na baraka watu mtamtesa mwenzangu huyu. Mambo anaweza kawa mengi. Sasa tumeshomile. So wacha tumalizane. Hii nyota huyu binti nataka irudi. Si ndo nguvu ya maombi? Naam. Tutafika tu. Si mlitaka tusogee naye. Achia. Maono yake yanaachiliwa. Maono yake yanaachiliwa. Maono yake yanaachiliwa. Haya. Kule mliko msika anachukuliwa leo kwa jina la Yesu na anarudishwa. Namrudisha. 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 Narudisha. Narudisha. Haya, rudisha. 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 Rudisha kwa jina la Yesu. Na amefunguliwa mpaka miguu yake na tumbo lake. Amekuwa mzima. Pigie Yesu makofi. Sema Watanzania ni wazuri kwa sura. Mambo maweze kuchekeana sio upendo. Pia tunaambia ukizingua tunazingua. Sio wacha tumalize kesi za hao. Kwa hiyo dogo aliwabinukia tena. Kwa mnaogopa kubinuka tena. Sikiliza. Huyu mtoto anataka Mungu afanye. Kuna wakati ananisimulia kesi yake yule pale. Sema shauri. Ndani yani anataka abebwe, lakini huyu Mungu anamhesabu kama mtu mzima. Eh? Violet. Ulikuja na nani? Mama Angel huyu? Ah, okay. Sasa unaweza kusema Mama Angel muda ni na malaika, kumbuka. Si ndio? Hapo kuna Mama Angel, wote ni malaika. Ameshamsahau, kumbe ni wewe. So leo acha Mungu pia kukuja. Nataka nyota yako irudi. Sema nyota yako. Ifanyeje? Kwa sababu kuna maono Mungu aliyapanga, ila kuna watu walipanga vya kwao. Sasa leo tunataka cha Mungu kianze. Ili ufanye kile cha Mungu, sio vile vya watu. Sawa mama? Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Bwana Yesu nakushukuru. Maono ya huyu binti yalikouzwa leo namfungua, namfungua, namfungua nyota yake, hatima yake kwa damu ya Yesu. Awe huru na takasa. Haya, popote uliuzwa, funga kwa jina la Yesu. Na kutoa huko, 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 na kutoa huko kwenye hicho chama, na iondoa mikono yako, na liondoa na tumbo lako, na iondoe mikono hizo nyota zilikouzwa. Haya, achia, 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 achia hizo nyota zilikouzwa. Haya, achia. Fungua haraka mikono yake, fungua haraka mikono yake, fungua haraka mikono yake, fungua haraka mikono yake, fungua haraka, fungua haraka hizo sanda mpaka kwenye miguu, tunazifungua, tunazifungua. Haya, shika moto, shika moto, teketea, teketea na kazi zako, teketea na uganga wako na uchawi wako, unaharibiwa leo, unaharibiwa, unaharibiwa, unaharibiwa. Popote umeuzwa leo nakuweka huru. Free now in the name of Jesus. Ninaamuru kila mateso ya kifamilia na laana za ukoo waliko kuunganisha hichi kitovu kwenye tumbo la mama yako. Haya, naona huo uchawi unaachia, unaachia, unaachia mpaka kule kwa mama yako. Haya, kijijini nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba. Haya, achia haraka, achia, achia.
Achia yule nyoka naye ambatana na wewe, nampasua kichwa, nampasua huyo nyoka, nampasua vipande vipande, nampasua vipande vipande. Mwachie tu huko, mwachie huko. Nampasua huyo nyoka, nampasua huyo nyoka, nampasua huyo nyoka, nampasua huyo nyoka. Anapasuka, anapasuka, anapasuka mpaka kwenye miguu. Umemfunga muda mrefu. Haya, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Haya, ondoka haraka. Haya, wewe nyoka unayemfuatilia mpaka chumbani kwake, ninamvua kwenye vidole, namvua kule chumbani, namuondoa kule chumbani, namuondoa kule chumbani, namuondoa pale mlimwandikia maisha ya kushindwa. Haya, hicho mlichoandika futeni, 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 futeni. Haya, na ile nyota inatolewa kwenye mchanga mlikoizika. Haya, vua haraka, itoeni haraka huko chini, itoeni haraka, itoeni haraka. Tunamrudisha hapo, na vidole vyake vimefunguliwa na mikono yake na miguu yake, mwili wako umekuwa mzima. Amen. Yes. Yaani nataka kuangalia na nini ulivyoshonea nywele hii. Yaani hata waangalie hapo umeoga au ni mweupe, hata kuangalia lipstick wagorofi. Mwanangu, nenda ukastawi. Wewe ni mtu wa thamani sana, sawa? Na watu watafurahia uzuri wako na ukuu wako. Sawa? Tumeelewana? Tumeelewana. Mtapokea ng'ombe tu, hata msijali. Haina harika hiyo, imeisha. Mambo mazuri. Sasa mnaenda kumuozesha na haya madudu na kwa sana kwa nyoka chumbani. So acha Mungu amalizane nao. Mwambie mwenzeni wakati wa ukombozi. Si ndio umefika? Wewe mambo ni mazuri. Sawa dada. Mungu anakuhudumia. Punguza maswali. Punguza nini? Yaani nawaza elimu nilionao na maisha mbona kama sio yangu. Toka huko. Sawa mwanangu. Leo simekuja. Yaani Mungu aliyekutokea leo. Yaani kila kitu kimeisha. Ila tatizo kubadilika kutoka ndani kuyafikia yale ya nje. Hapo ndio shida ya wengi. Haya, ondoka haraka. Na uchawi wenu na upiga kwa jina. Wewe pepo ambao unaharibu nyota ya kijana, nyota yake natamka imefunguliwa. Na uwe mzima. Naomba mikono yako. Nenda ukafanikiwa. Sawa eh? Kwa mikono ndio imetoka hivyo. Walikufanyaje? Sasa we sura wakakuweke saa 9:50 sio kweli. Tunataka sura irudi. Aliyesema sura yake irudi. Yeye hajajua nini amevalishwa, ila anataka msipokubali kutoka kwenye baadhi ya mambo ni issue ngumu sana. Sema kusii na mafuta yako mabichi. Kila nguvu ya uharibifu, kila pando la ibilisi kwenye huu mwili naliondoa leo. Kila mbegu na kila madhabahu za giza popote hatima ya mwanamke imefungwa na mambo yaliyoungamanishwa naye ninayaondoa leo kwenye huu mwili kwa damu ya Yesu. Funga uwe mzima. Nenda haraka. Chomoka, chomoka, chomoka. Na nyota yake inarudishwa na hatima yake inarudishwa na jina lake linarejeshwa. Haya, achia malango ya kwao. Amen. Haleluya. Wa baba yeye,